Unapopitia kipindi cha changamoto, ni muhimu sana kujua kwamba kuna watu aina mbalimbali watakuwa wanakufuata au wanakuja au wanatokea kipindi cha changamoto. Ni muhimu sana kuwa makini na aina fulani ya watu, kwa sababu unapokuwa kwenye changamoto ni rahisi sana kujikuta unaingia katika changamoto nyingine au changamoto ile ile ukaingia ndani zaidi, kama utaruhusu aina ya watu ambao hawaji kukusaidia, badala yake wanakuingiza kwenye changamoto zaidi. Sasa kuna aina nne za watu ambao unapokuwa kwenye changamoto ni muhimu sana akili yako iwe makini na macho yako yafunguke, uwaone. Ukiwaona watu wa namna hiyo katika hiyo changamoto yako, maana yake aidha wanaweza kusababisha udumbukie zaidi kwenye changamoto au wanaweza kukuingiza kwenye changamoto nyingine. Aina ya kwanza ya watu ni wale ambao wanakuja ku take advantage. Ni watu ambao wanaamini wewe kupitia changamoto wanaweza kuitumia fursa hiyo kupata wanachotaka. Hii ndio maana ni muhimu sana kutoruhusu kumwambia kila mtu changamoto yake. Kutoruhusu kumwambia kila mtu changamoto yako. Kuna watu ambao ukiwaambia changamoto yao, una changamoto kazini au una changamoto kwenye mahusiano, una changamoto ya kifedha, wanatumia ile taarifa yako ya kujua kwamba uko kwenye changamoto kutumia kwa namna ambayo watafaidika zaidi. Kwa wewe unafikiri kwamba unashirikiana nao au unawaambia ili wakutoe kwenye changamoto, wao wanaona fursa katika ile changamoto unayoipitia. Lakini pia kuna watu ambao wanageuka, wanakuwa ni watu ambao wanakuja kusababishia maumivu makubwa zaidi. Watu wa namna hii ambao wana take advantage, unakuta uko kwenye changamoto unahitaji mtu wa kukufariji, uko kwenye changamoto unahitaji mtu wa kukusaidia, uko kwenye changamoto unahitaji mtu wa kukushika mkono. Wao badala ya kuja kuleta solution, kwa sababu wamekujua kwenye changamoto, wana take advantage. Kuna watu wengi sana ambao watu waliokutana nao wakati wakiwa na changamoto ndio watu ambao wamewasababishia changamoto kubwa zaidi. Kwa kama leo uko kwenye changamoto ya kikazi, uko kwenye changamoto ya kifedha au uko kwenye changamoto ya kimahusiano, ni muhimu sana kuwa makini. Kuna watu ambao wanaweza wakaja pap, ukafikiri wamekuja kuleta solution, kumbe ndio wanakupeleka kwenye matatizo zaidi kwa kutake advantage. Wanajua kihisia pengine una uhitaji fulani, wanajua kihisia pengine umeumizwa. Kwa hiyo wanakuja wakiact kama vile wanakufariji, wanakupa solution, lakini wanatumia ile faida ya wewe kuwa vile, alafu mwisho wa siku wanakuharibia maisha yako kabisa. Kwa uwe makini unamkaribisha nani changamoto inapokuwa imekukabili. Jambo la pili au aina ya pili ya watu ambao unatakiwa kuangalia ni wale ambao wanakuja kuchukua taarifa. Kuna watu ambao unaopitia kwenye changamoto, kitu kikubwa wanakuja kukifanya sio kukusaidia. Kitu kubwa wanachokuja kukufanya sio kukupa solution. Kitu kikubwa wanachokuja kukifanya ni kuchukua taarifa zako. Kwa maneno mengine, ni watu ambao wametumwa na watu wengine, wanauliza hivi anaendeleaje? Kaangalie. Watu wengine waliowatuma ni maadui zao, wengine ni watu tu wanaokuchukia. Lakini wewe unapozungumza changamoto zako, wenyewe wanazitumia kama story kwa watu wengine. Wenyewe wanazitumia kama sehemu ya mazungumzo. Mwisho wa siku unashangaa shida ulionayo kila mtu ofisini anaijua, kila mtu kwenye mtaa anaijua, kila mtu kwenye jamii yako anaijua. Kwa hiyo ni lazima ujue unapomwambia mtu changamoto, kwanza jua nani unamwambia changamoto yako kwa kiwango gani. Sio kila mtu anatakiwa isikie changamoto yako kwa kiwango kinachofanana. Mwingine utamwambia kidogo, mwingine utamwambia kidogo zaidi, mwingine utamwambia kikubwa, mwingine utamwambia story nzima jinsi ilivyo. Kwa hiyo sio kila mtu anatakiwa. Kuna watu wakiwa na changamoto wanaongea na kila mtu, na sio hivyo tunakuta hata kwenye status mtu anaandika vitu vyake. Mwisho wa siku watu wanatumia vile vile ulivyokuwa unavisema kama sehemu ya kukudhalilisha, kama sehemu ya kukushambulia, kama sehemu ya kukuona wewe ni mtu ambaye haufai na haujitambui. Kwa hiyo kuna watu ambao unapokuwa na changamoto wanakuja karibu yako ili wapate taarifa. Wakati mwingine wanazitumia wenyewe au wakati mwingine wanawapelekea watu wengine. Na hizo taarifa kuna siku watazitumia against you. Kuna siku watazitumia kinyume na wewe. Aina tatu ya watu ambao unatakiwa kuwa nao makini ni watu ambao walikuwa wanatamani sana anguko lako. Kuna watu ambao usiku na mchana walikuwa wanatamani kuona umeanguka, wanatamani kuona umefeli, wanatamani kuona umeshindwa. Wakisikia uko kwenye changamoto, wanakuwa mstari wa mbele kuja kuzungumza na wewe. Wanakuwa mstari wa mbele kuja kusema, kukwambia, pole bwana. Lakini unaona ndani yao sio kwamba wanasikitika, ndani yao wanakuwa na furaha kwamba umeanguka. Kwa hiyo ni vizuri kujua kwamba unapokuwa kwenye changamoto, sio kila anayekuwa karibu na wewe katika anguko na changamoto yako anakuwa kweli amekuja kukusaidia. Wengine walikuwa wanatamani, pengine walikuwa hawajawahi kusema, lakini wanataka kuthibitisha ni kweli ameanguka, ni kweli yuko kwenye changamoto. Na wakija huku nyuma au wakiwa pekee yao wanafurahi, wanasimuliana, wanaambiana. Kwa ndio maana unapokuwa kwenye changamoto ni vizuri kujua nani ambaye hasa ukimpima na ukimwangalia ana genuine heart. Ndio maana lazima kusikiliza moyo wako, ujue kabisa hii changamoto nimwambie nini.
Kuna changamoto ulimwambia huyu jana, lakini unapopata changamoto nyingine inawezekana sio mtu sahihi wa kumwambia, inawezekana ni mtu mwingine unataka kumwambia, kwa sababu katika changamoto ya jana pengine ilikuwa ni kitu ambacho akimuumiza au hana wivu nacho, lakini leo kwenye changamoto unayopitia ni kitu ana wivu nacho kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni vizuri sana kusikiliza moyo wako unapopata changamoto, umwambie nani na kwa kiwango gani. Aina nne na mwisho watu ambao unatakiwa kuwa nao makini unapopitia kwenye changamoto ni watu ambao walikushauri kitu fulani, wewe ukang'ang'ania kile ambacho wao walisema usifanye, alafu ukafanya, sasa umefeli. Yaani wao walisema usifanye jambo fulani, wewe ukaamini hiyo ni ndoto yako, ukaamini hilo ni jambo lako, ukalifanya, alafu likafeli. Hao waga wanakuwa ni watu hatari sana wanapopitia changamoto. Kazi yao kubwa wanataka kuprove kwamba mimi nina akili kuliko wewe, ndio maana nilikuambia na sasa ona hujasikiliza, umefeli. Wakati mwingine wanataka kukuonyesha kwamba usiponisikiliza tena kuanzia leo, maana yake utaendelea kufeli na kufeli na kufeli kwenye maisha yako. Lakini si kweli. Kuna wakati mwingine unafeli kwa sababu ni mara ya kwanza kuna kitu ulikosea, lakini haimaanishi ukifanya tena hautaweza kufaulu. Kwa watu hawa mara nyingi wanakuja kukatisha tamaa, wanakuja kukuambia hichi kitu hautaweza, si nilikwambia hautafanikiwa, si nilisema hautainuka, si nilikwambia utapoteza, si nilikwambia mtaji utapotea. Kwa hiyo wanakuwa na vitu vingi ambavyo wanapovisema vinaweza kukukatisha tamaa na kuonyesha kwamba huwezi kufanikiwa tena. Uwe makini na watu wa namna hii ambao hasa walikushauri. Wengine si kwamba walikushauri kwa ubaya, walikushauri vizuri kabisa, lakini mara nyingi ukifeli, badala ya kutaka kuonyesha kwamba ulichokifanya kingewezekana kikawa sahihi, ila njia uliyotumia sio sahihi, watataka kuonyesha kwamba rudi kwenye kile nilichokuambia, au watataka kuonyesha kwamba kuanzia leo lazima unisikilize mimi. Kwa kuwa nao makini, kwa sababu wanaweza wakaua ndoto yako kabisa. Sijajua wewe katika changamoto ambayo ulishawahi kuipitia, kuna aina yote ya watu hawa niliowazungumza ambao uliwahi kukutana nao au unakutana nao sasa? Niandikie hapo chini kwenye comment, nami nitakushauri zaidi. See you at the top.